Unajua, katika historia ya dunia, kuna magonjwa ambayo yameua watu wengi kuliko vita vyote vikubwa vikijumlishwa. Leo tunatazama magonjwa 5 hatari zaidi kuwahi kutokea, na mengine bado yanaendelea. Moja, tauni. Kwenye karne ya 14, dunia ilikumbwa na janga la kutisha. Ugonjwa huu ndani ya miaka michache tu iliua kati ya watu milioni 75 hadi 500. Hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa Ulaya wakati huo. Ugonjwa huu ulienezwa kupitia kuumwa na viroboto waliokuwa wanaishi kwenye panya. Viroboto hivi vilichukua ugonjwa kutoka kwa panya na kusambaza kwenda kwa binadamu. Ugonjwa ukiendelea kwenye hatua za mbele zaidi, mtu aliweza kumwambukiza mwenzake kupitia njia ya hewa. Dalili zake zilikuwa za kutisha: uvimbe mkubwa mwilini, homa kali na mara nyingi kifo ndani ya siku chache. Badi, smallpox, ndui. Smallpox au ndui ni moja ya magonjwa yaliyowahi kuua watu wengi zaidi katika historia ya binadamu. Katika karne ya 20 pekee, ugonjwa huu uliua zaidi ya watu milioni 9. Ugonjwa huu ilisambazwa kwa njia ya hewa na kushika vitu vyenye wadudu kama vile nguo, mwili na kadhalika. Lakini kumbuka, usichanganye ndui na tetekuwanga, chickenpox. Tetekuwanga huwa na vidonda vinatofautiana hatua. Mwili huwashwa sana na mara nyingi ugonjwa huu hauna hatari. Ndui kwa upande mwingine huwa na vidonda vinavyofanana, huacha makovu ya kudumu na ni hatari zaidi, kwani huweza kusababisha kifo. Habari njema ni kwamba ndui ni ugonjwa wa kwanza duniani kutokomezwa kabisa kwa nguvu ya chanjo. Leo hakuna ndui tena duniani, japokuwa kuna baadhi ya maabara bado zina sampuli za virusi hivi. Tatu. Mafua ya influenza ya mitano mitasawana. Mwaka mitano mitasawana, mwaka mitano mitasawana, mara baada ya vita vya kwanza ya dunia, dunia ilikumbwa na mafua makali sana. Ndani ya muda mfupi yaliua zaidi ya watu milioni 50. Watu wenye afya kabisa waliweza kufa ndani ya siku chache tu. Mfano mzuri kwa sasa ni Uviko 590, japokuwa yaliua watu wengi zaidi ya Uviko 590. Ugonjwa huu ulisambazwa kwa njia ya hewa. Ugonjwa wa influenza husababishwa na virusi vya influenza. Kuna aina nne ya influenza. Uzuri ni kwamba kwa sasa hivi kuna chanjo inayosaidia kupunguza makali ya ugonjwa na pia kukinga dhidi ya ugonjwa huu. Lakini mtu ukipata mafua haya, jambo la msingi ni kuhakikisha unapumzika, unakunywa maji ya kutosha, na kama dalili ni kali, mwone daktari kwa matibabu zaidi. 4. VVU ukimwi. Tangu kugunduliwa kwa VVU ukimwi mwaka mitano mitasawana mitana tisini, ugonjwa hii umesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 40 duniani kote. Ugonjwa huu huenezwa kupitia ngono isiyo salama, kupata damu iliyoambukizwa na pia kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito, kujifungua ama kunyonyesha. Ugonjwa huu hushambulia mfumo wa kinga ya mwili na kuacha mwili bila ulinzi dhidi ya magonjwa mengine ambayo ndiyo chanzo haswa cha vifo. 5. Kifua kikuu, tuberculosis, TB. Kifua kikuu ni moja ya magonjwa ambayo yamekuwepo duniani kwa muda mrefu sana. Imeua mamilioni ya watu kwa karne nyingi na kila mwaka bado huua zaidi ya watu milioni 1 duniani. Husambaa kupitia hewa unapokohoa au kupumua karibu na mtu aliyeambukizwa. Tofauti na mgonjwa tuliyokwisha yaona, kifua kikuu kinaweza kutibika na matibabu yake ni bure. Hivyo, kama unakohoa kwa muda mrefu, unapata jasho jingi sana, kupunguza uzito. Hizi ni baadhi ya dalili ya ugonjwa huu. Unapoziona, hakikisha unamwona daktari kwa uchunguzi zaidi. Usisahau ku-like na subscribe. Asanteni sana.